Inzakola musakhulu wanje amala lugendo khale noyu ndakayanga nomukhwesi wanje.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Vincent Omuga na hudumu na kanisa la PAG wilaya ya Kakamega. Tumekuja mahali hapa kwa sababu ya kuomboleza pamoja na dada yetu mahali hapa. Bwana asifiwe. Kuna timu kubwa imetoka Kakamega kubwa.
Aniongoze tena, sitanungunika tena, nimpate daima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Before mimi niseme kitu, najua watu wengi wako hapa wenye wanaongea Kiswahili sana, lakini sisi tumejipeka tuko kwa Kiluhya tu. Lakini before niseme kitu, ninaomba baba ya watoto wangu, mama ya watoto wangu, shemeji yangu, mkuje msalimieko hii mkutano kwa saa hii. Please.
Mwanzo kabisa na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Hamjambo. La pili, ningependa kuchukua nafasi hii kuwapa pole sana kwa kumpoteza shemeji yangu Steve. Watu wa Eldoret, watu wa nyumbani hapa, nawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Kusafirisha mwili kutoka Eldoret mpaka hapa sio kitu rahisi. Mmefanya kazi nzuri na Mungu awabariki. Steve shemeji wangu alikuwa mtu wa maneno machache. Steve alipotoka hapa nyumbani, wakati huu nilikuwa nafanya kazi pale Eldoret katika kampuni inaitwa Raymond. Alikuja pale tukiwa na Flora pale, mtu wangu akaanza kufanya, awalinde, awafungulie milango mnapoamuka na kulala. Pamoja nami hapa nimetoka pale Kisii, niko na dada na Mungu songa hivi. Huyu hapa hivi ni mama yangu, anaitwa Ebisiba Kerubo Nyauntu. Huyu ni dada yangu ambaye namfuata, anaitwa Jane Moraa Nyauntu. Huyu hapa ni dada wangu wa pili kwa huyu. Niko na madada wawili, aitwa Joyce Yechemba Nyauntu. Huyu ni mtoto wa dada yangu Jane. Huyu ni mtoto wa dada yangu Joyce. Tumetoka Kisii tukiwa hivi. Poleni sana, asante kwa kazi nzuri mmefanya. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Before niseme kitu chochote, mimi ninasema hivi, mtu akikuja kwa nyumba yako akuulize ya kwamba muko na nani na amepiga hoti, utamjibu namna gani? Tuko vyenye tuko hivi, si ni ukweli? Na kuongea na kusema eti ya kwamba mtu atakuja, mungekuja tuongee. Hii ilikuwa tu dakika moja na dakika mbili, na sisi tulikuwepo kuanzia kitambo, hatujakuwepo saa hizi wakati ndugu yangu ameaga. Kwa hivyo si pia hata yeye angetusalamia wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si eti naongea vibaya, but nasikia ya kwamba tulikuwa tumepita hiyo kitengo. Mimi Steve ni kama mtoto wangu, si kama ndugu yangu. Nimekaa kitu yenye amefanya kwa maisha yake mpaka na watoto wake, mimi ndio nimewalinda na nikakuwa kama mama kama baba. Kwa hivyo nikikaa kwa meza nilikuwa nakaa kama baba kama mama ya ndugu yangu lakiwa mtoto yangu. Mimi ninasema tu shukrani kwa watu wa Eldoret, ninasema shukrani kwa pasta wangu wa hapa, shukrani kwa senda mzima na kila mahali penye nimetembea, na ninasema nimeshukuru kwa kukuja kunishika mkanda. Ninasema asanteni. Kwa majina naitwa Florence Mtezi, nikiwa Ndugu ya dada ya Steve wa pili.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunafupisha tu, hamtarudia kuwaita tena wala ambao tunawaita. Bwana Yesu asifiwe. Niseme madhabahu yetu ya PH, waombelezaji wote, shemeji yangu na mashangazi na wote ambao mmekuja kutufunga mkanda. Bwana Yesu asifiwe. Hata nami siishi peke yangu. Mungu amenibariki na mume. Akuje tu aseme jambo. Niko na pasta yangu, najua pasta atapata nafasi yake, ako kwa madhabahu. Niko chini ya Pastor Michael Kusihiru, nikiwa katika assembly ya Shitao PH Kakamega District. Nikiwa mama Shamasi, mama kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijanena aseme jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Ni uchungu. Steve ni shemeji yangu. Huyu bibi yangu ndio mkubwa kwa nyumba yao. Sasa ni kama watoto yangu. Kwa majina naitwa Henry Arambe kutoka Kakamega.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mama kijiji, kama unafanya kazi mzuri uchi mpaka na mlamba mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia uchungu, uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Chifu wetu ameumia. Nimeenda mochari, wamefanya postmortem nikiwa ndani, jambo ambalo sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka kujua mtoto wetu aliumia.
Kabisa naleta risala rambirambi zangu pamoja na jamii yangu, nikisema pole kwa jamii, na anasema tu Mungu atazidi kuwafariji na kuwainua. Mimi majina yangu naitwa Mchungaji Vincent Mwale, na pia huwa nafanya kazi na bodaboda kama Steve. Yeye alikuwa ndugu yangu na tena alikuwa mwana bodaboda, tulikuwa tunafanya na yeye, na tena hata Steve alikuwa mshiriki wangu. Tulishiriki na Steve karibu miaka 3 4, kisha baadaye baada ya corona ndio akaweza kurudi nyuma, lakini bado tulikuwa tunaendelea kumhubiria ili arudi katika laini, na kumbe wakati wake ukawa umefika mwisho. Mimi nahubiri na kanisa la Kibaptisti, na hata wachungaji wengi wa Baptisti walikuwa wanamjua, najua wako hapa, ikifika nafasi yao watasalamia, lakini kama kuna washiriki wa Baptisti wako hapa, wainua tu mkono pamoja na mimi. Asante, nimeona mikono hizo na Mungu awabariki sana. Kwa hivyo ninazungumza kwa niaba ya chairman wa stage ambayo ni Moses Nyongeza. Tulikuwa na yeye kuanzia jana, lakini leo aliondoka asubuhi akaenda, lakini akasema nipeane salamu rambirambi zake kwa sababu sisi ndio tumepangilia mkutano ama matanga ya Steve mpaka tukahakikisha Steve ni ametoka mochari na amefika hapa, na hiyo ndio ilikuwa ombi letu, na najua Mungu atazidi kutufariji sana wenzangu wanapoongea. Na hapa tuko pia na mkubwa wa bodaboda yote kule Eldoret Sacco, na yeye ndio ataanza, alafu atakaribisha wengine, na Mungu atawabariki sana.
Kanisa takatifu, marafiki, ndugu na tata, mke wa marehemu na watoto wake, nataka mniruhusu niwasalamie salamu za rafiki wetu Man Steve. Mbola mirembe bosi, mirembe chukhuikhola murio muno. Mira kanje bananga Richard Mukhobero. Mimi ni rafiki wa Steve wa karibu, pia mimi ni chairman wa Turbo Motorbike Sacco ambayo Steven alikuwa yeye ni member. So kabla ninene tu kwa dakika moja, nataka nipatie wale ambao tumetembea na hao ambao wanafanya na Steve kazi waseme tu jina alafu waende kukaa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Majina ni Cyprian Baraza.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la PAG, waombolezaji waliokuja kutufunga msiba hii ya Steve na Salimu katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu ya kwanza, Steve si ati tunafanya tu naye kazi. Steve amekuwa ndugu yangu kutoka nyumbani. Tumesoma na Steve. Tumekuwa na yeye mchezo yetu ya utoto tumecheza na Steve. Na nilipokuja Eldoret nikapata Steve huko. Amekuwa rafiki wa karibu sana. Mara mingi tukikutana na yeye na wenzangu, hajaaibika kuambia huyu ananijua mpaka nyumbani. Huwa anawapoint, anaambia huyu ananijua mpaka nyumbani. Nikiiba kitu ya mtu huyu atawaleta nyumbani. Lakini pole sana kwa jamii, bibi ya Steve. Acha Mungu awatie nguvu. Kwa majina yangu ni Hudson Lianda Tulai Makuchi Washemi. Yeah. Manyi bandu bali andu banyishi bamanya. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa majina najulikana kama Absalom. Steve ni member wetu.
Kanisa letu la PAG, marafiki, jamii kwa jumla, nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hakika Steve amekuwa rafiki wa karibu. Mkikaa na mtu kazini miaka 12, huyo si ni kama ndugu yako? Bwana Yesu asifiwe. Sina la kusema, tunahitaji tu maombi. Mbarikiwe. Majina naitwa Isinga Alfred. Mbarikiwe.
Madhabahu ya PAG na waombelezaji wote, nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Haleluya. Mimi sina mengi, kwa majina naitwa Mika Agala. Steve amekuwa rafiki yangu, tumefanya na yeye kazi muda mrefu, na venye ameondoka nimekuwa na huzuni, lakini nahitaji maombi. Mbarikiwe wote.
Sasa nabola ndi shichira babola notsire ni liteni mwikulu likhubanzanga. Stephen yali memba wa isacco yakhulanganga ya Turbo, yali nende liteni lia 5,100. Liteni lieneli yali alipakho shilingi 500. So tulikuwa tunamdai shilingi 4,600, na kwa savings zake ni shilingi 260 peke yake. Kwa sababu yeye ameondoka na hatutadai tena, tumemsamehe hiyo deni, tumesema yeye atembee salama. Si ni sawa sawa? Kwa sababu tukinyamaza na aende mbinguni, Mungu atamuuliza, kuna watu ambao wanakudai. La mwisho, kwa niaba ya viongozi wengine wa sacco ya Turbo, wamenituma hapa niseme pole kwa familia. Stephen alikuwa mmoja ambaye alikuwa kwa management ya Turbo Motorbike Sacco, alikuwa anahudumu katika kitengo ya kupeana loan ya credit kama member. Kwa hivyo kama Turbo wamesema pole kwa mke, watoto na familia yote. La mwisho ambalo mimi ninamalizia nalo, Stephen alikuwa mtu mkarimu katika sacco, alikuwa mtu mwaminifu na alikuwa mtu wa kupenda ukweli. Stephen aliweza kuhusika kwa ajali ambapo iliweza kumfanya akapelekwa referral hospital, mahali ambapo alikaa kwa hii muda yote ambayo dada zake wamenena hapa. Kwa hivyo sisi tulikuwa na matarajio ya kwamba angepata nafuu na turudi kwa kazi kama kawaida, lakini kwa sababu ni mipango ya Mungu, hatuwezi sema kupita pale. Liokhumalirikha, nenya sanditse libukana libere Eldoret, sanditse be stage ya Mito, akhandi sanditse bamemba bosi ba Turbo, wote ambao walitoa pesa yao kwa mfuko, Mungu awaongeze pesa ingine. Liandaka yange iri malano lia sasa ni lieru lia bandu be tsipikipiki. Ube uhenu, khali ube uninanga. Umanye makhuwa malala kaho kakhuleranga etabu, ne khali ibe menya customer kekhana ukhukhonya. Muyayi weru Steve, khukimira khushindu shiene shulanga khukimira shirura Shinyalu weru iye. Shiali ikulu. Khwacheritsa khwikhala naye, khwacheritsa khumbora ta, pungusa, bwali butinyu. Muhanda kula khuchenda khuku, khuchenda khubandu banyishi. Buli mundu abetsa na makhuba ke. Kwa hivyo, nuwikhale khupikipiki wahulira mundu aunyamara shimenyi kakhutsi khubetsa nako Eshinyalu aka, mubore ta, Mbikha kando ulanjinga litukhu lindi shikali kario injili yene yela khwechitsa unyole esekta ipikipiki neichiranga bandu banyishi nokhusominya bana khali mukanisa nikhunyola esadaka yokhukhola ndi khwiremo mwarambe nikhunyola shakhukhola khuri shakhwireyo. Kwa hivyo lyene ni bwa likhuba lyanje menya kiongozi utsipikipiki mu Eldoret bandu beru bakhola tsipikipiki khale eno menyi ba eno makhuba kamarashi khuleshe niwenyi khutsia khwibekha marashi yako utukha niwakhafunga niwakhayira ipikipiki munzu autsie ukhola uri utsie wibekha khuma marashi. Nekhale lubeka lwanje nyala khubora nobulayi nikhutsilile ibukana ya shichira bodaboda shimuwulile pastor bamo khumo nende bandu banyishi notsile ulibukana liraha makhuba kalaba malayi. Lira lyanje manye lwamboli nangwa Richard Mukhobero eru nisukha Shinyalu yaha mwakhalala bisukha banje balakaya yakhurula munzakola newa inze ndulanga. Nyasaye amukasitsiko. Asanteni.
Asante sana chairman wa bodaboda kwa ujumbe ulio mzuri. Haleluya, tuonane milele. Hey, tuonane bandari ni kwa mwenda zake. Tuzidi kuwaombea, Mungu awatende mema. Wacha nianzie na mdogo, nikifikiri huyo ndio mdogo, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Jasmine Chantal, kitinda mimba wake Steve. Na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Ashley Samantha, mtoto wa marehemu wa tatu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Valerie Muhati au Isiza, mtoto wa pili wa Steven. Ningependa kuwashukuru kwa kutushika mkono.
Kanisa, familia pamoja na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Marehemu alikuwa babangu. Tumekaa naye vizuri, ametulea vizuri. Baba alikuwa anatupea kile ambacho tulikuwa tunahitaji. Aling'ang'ana kutulea na pia sisi tulishukuru kwa bidii ambayo alikuwa nayo. Tumekuwa naye pale hospitalini tangu siku ya kwanza yenye alipata ajali. Ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 20. Tulikuwa na matumaini ya kuwa baba angepona kwa sababu tuling'ang'ana sana kadri ya uwezo wetu. Lakini naye Mungu akaamua amchukue kwa maana alimpenda sana. Ningependa kushukuru kila mmoja ambaye amefika hapa siku ya leo kutushika mkono katika hii safari. Shukran.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio watoto wa marehemu, hawana mambo mengi. Wanahitaji Mungu kusimama nao na kuwasaidia. Babe msukuru Nyasaye abe msaada wa school fees sigabe ndio Mwami Yesu izomye. Kwa hivyo endeni mketi, Yesu atawafunika kwa damu ya dhamana na atawainua kwa viwango, atawapanua zaidi. Mwami Yesu izomye. Hilo pengo ambalo limewachwa, najua ya kwamba Yesu Kristo atasimama ndani ya lile pengo, kwa sababu ni baba wa mayatima na ni mume wa wajane. Praise the Lord. Atazidi kuwakumbuka, atazidi kuwawezesha, atazidi kuwaonekania, maana ni Mungu ambaye anajibu na anatenda. Praise the Lord. Mwami Yesu.
Steve ndio amelala. Elya ndalanza risala mu moyo kwanje baba. Yesu natamani moyoni mwangu. Heri waliopewa taji, heri waliopewa taji, heri waliopewa taji, heri waliopewa taji.
Yesu. Kwa mama nijenge, kwa mama nimeshindwa, kwa mama nimetoka, kwa mama nimetoka, kwa mama nilitengwa, kwa mama nijenge, kwa mama nijenge, kwa mama nipande, kwa mama nilitengwa, kwa mama nimeshindwa, kwa mama nimetoka, kwa mama nitawale, kwa mama nitawale, kwa mama nilitengwa, kwa mama nijenge, kwa mama nijengwa, kwa mama nijenge, kwa mama nipe nguvu, kwa mama nipe nguvu, kwa mama niombee, kwa mama niombee, kwa mama nijenge, kwa mama nijenge, kwa mama nimetoka, kwa mama nimeshindwa, kwa mama nimeshindwa, kwa mama nimeshindwa, kwa mama nitawale, kwa mama nitawale, kwa mama nipe nguvu, kwa mama nipe nguvu, kwa mama nipe nguvu, kwa mama nipe nguvu. Bwana asifiwe.
Asante kwa uimbaji ulio mzuri.
Bwana asifiwe tena. Inua mkono wako. Bwana asifiwe. Jambo ya mpendwa, jambo ya Steven, jambo ya Baba Lavel, jambo ya Baba Jasmine, jambo ya Baba Julie, jambo ya Baba Valerie, jambo ya bodaboda, jambo ya mpendwa. Mimi kwanza nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake kwa muda huu wote. Bwana asifiwe. Ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 7 masaa ya saa 9 wakati simu iliingia ikisemekana ya kwamba mume wangu amepatwa na ajali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tukashindwa tutaanzia wapi. Mtoto akaniambia, mama, wacha mimi nikimbie niende nione huko kuna kuko aje. Nikapigia mjomba wake simu, yeye anakaa karibu na town. Nikamwambia kimbia, wamesema mjomba yako amepata ajali. Naye akakimbia. Wakati mtoto wangu anafika huko, alimkuta yeye amefika. Wakashughulika. Mtoto akanipigia simu akaniambia, mama, baba ameumia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ilikuwa ni masaa ya jioni. Mtoto akaniambia, mama, lala, utakuja asubuhi, mimi nitalala. Bwana asifiwe. Ilipofika saa 11 asubuhi niliondoka nikaelekea Rifaro. Nilipofika Rifaro, yenye niliona hapo nilishangaa. Bwana asifiwe. Nilipata mume wangu amefura, haangalii, hatembezi kiungo chochote kwa mwili, yeye ako tu pale, ako kwa oksijeni. Bwana asifiwe. Tulikaa wiki ya kwanza hajaangalia, wiki ya pili hajaangalia. Sisi tunasema tu ni wewe Mungu. Wiki ya tatu hajafungua macho, wiki ya nne ndio alianza kufungua macho. Bwana asifiwe. Alipofungua macho tukasema Mungu ni asante, tukapata tumaini. Bwana asifiwe. Tumekaa Rifaro mwezi wa kwanza, mwezi wa pili akapata nafuu kidogo, akaanza hata kukula. Tukasema sisi tunaenda nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mwezi wa tatu ukaisha. Wakati tuliingia mwezi wa nne, mume wangu akabadilika. Bwana asifiwe. Akaanza kudhoofika.
Nikauliza Mungu, ilikuwa tupone tuende nyumbani, tena tumerudi zero. Ni nini inaendelea? Bwana asifiwe. Huo mwezi wa 4 tukakaa, ikafika tarehe 2, msichana wangu akaniambia, mama, tutaenda na wewe hospitali. Niende niambie baba, Jumatatu mimi naenda kufanya mtihani. Tukaenda na msichana hospitali, akashika baba yake mkono, akamwambia baba, Jumatatu mimi naenda kufanya mtihani. Baba akajaribu aongee na msichana, lakini hakuweza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tukatoka hospitali, hiyo ilikuwa Jumamosi. Tukirudi hospitali Jumapili, akawa amebadilika zaidi. Tukawa na mjomba yake, tukauliza madaktari, wakatuambia labda ni maji yenye tumemwekea ina react na mwili, lakini sisi tukaona amebadilika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wakati tulikaa hospitali hiyo Jumapili, tulitoka huko jioni kabisa, karibu saa 3 ya usiku, tukarudi nyumbani, mioyo yetu ikiwa na wasiwasi. Jumatatu tukarudi mahali pale, tukaona ni kama anazidiwa, ni kama amelemewa, ni kama amechoka. Tukasema Mungu, tunahitaji tu wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hiyo Jumatatu jioni tukiwa hospitali na Kilea, mioyo yetu ilikuwa na wasiwasi sana. Hata wakatuambia tutamuongezea damu, lakini mioyo yetu ilikuwa na wasiwasi. Kwanza nilienda saa 7, nikamlisha chakula cha saa 7, nikambadilisha. Huwa nabadilisha tu peke yangu, lakini siku hiyo sikuweza kumbadilisha peke yangu. Nikaita mtu akanisaidia, tukambadilisha saa 7. Tukarudi saa 10 na Kilea, tukamshughulikia, tukampa mpaka chakula, lakini tukiwa na wasiwasi mwingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tulipotoka hospitali Jumatatu tarehe 4, tukaenda nyumbani. Asubuhi mjomba wake ndiye alikuwa amelala na yeye. Saa 11 asubuhi simu iliingia ikisema mume wako amekuaga. Bwana asifiwe. Ilikuwa huzuni, ilikuwa machozi, lakini nashukuru Mungu kama ni mapenzi yake yametimia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mume wangu aliumia. Tulijaribu kila mbinu, tulijaribu kila kitu. Unatoka kwa nyumba asubuhi, unaingia usiku. Tuling'ang'ana, lakini hakuweza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wacha akapumzike na amani, maana aling'ang'ana lakini hakuweza. Sisi tunamwachilia akapumzike na amani. Bwana asifiwe. Kabla nikae chini, ndashukuru kanisa langu la Ebeneza. Kuanzia wakati huu walinishika mkono, hata kabla ya kifo, ndani ya magonjwa walitembea nami. Tulikuwa tunaomba, tunaenda hospitali pamoja, walinishikilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majirani, marafiki, kuna wale wengine marafiki ambao tulipatana tu hospitalini, mimi siwajui, wengine hata nimewaona mahala hapa siku ya leo. Mwacha Mungu wa amani na awabariki. Watu walijitolea, wengine walijitolea kutoa damu, wengine walijitolea ndani ya maombi, wengine walijitolea kwa kila kitu, lakini mume wangu Mungu aliamua kumpumzisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nitashukuru kanisa langu na marafiki na bodaboda ambao wametufanikisha kutoka Eldoret tukafika mahala hapa. Wakati mume wangu aliaga, nilijiuliza bili ya 400,000 nitatoa wapi? Lakini Mungu aliweza kusimama pamoja nami. Nimeona mkono wa Bwana. Mumeona watoto wa Steve. Watoto wa Steve tutakaa nao, nitakaa nao, watasoma, wataishi.
Kwa upande mwingine, mume wangu alikuwa muungwana. Mume wangu alikuwa na heshima zake. Mmeona mtoto wa kando hapa? Mmeona tu watoto wa baba mmoja, mama mmoja. Steve, tulikupenda, lakini Mungu alikupenda zaidi. Lala salama.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndiye alitengeneza siku ya leo tukutanie mahali hapa. Yeye ndiye alijua siku ya Steve, sisi hatukujua. Mungu afunguliangi mtu siku yake. Tulipambana lakini hatukuweza. Ati Mungu alikuwa amengoja siku yake ikifika atamchukua Steve. Na Steve alikuwa mzuri, alikuwa jirani mwema, alikuwa shemeji mwema, alikuwa niseme mtoto wangu mwema, hachokozi mtu, afanye nini, ni kunyamaza, lakini chenye ameona nakwambia, mnakaa naye mnajadiliana. Steve alikuwa akisaidia watoto wake, Steve amesimama na familia yake, lakini Steve alale mahali pema, Mungu amweke mahali pazuri. Nashukuru mtoto wa hili boma Kilea. Kilea amesimama sana na mjomba wake. Ninasema Kilea mahali popote alipo, Kilea, Mungu asimame nawe, Mungu asikuache. Ninaitwa Beatrice Mahuku Ihaji, akiwa ni dada. Mbarikiwe.
Na ni mambo mengi sana, tunashukuru. Vile vile yule ambaye ameongea amekuwa secretary. Simama tu hivyo umeshaongea. Yule amekuwa secretary pia tumekuwa tukishiriki na yeye na tukakuwa waaminifu, nikakuwa vizuri. Jambo lingine, wote ambao tulikuwa kwa hii kamati hii ni viongozi tu, inua tu mkono mahali ulipo. Wale wana bodaboda na wa majamii wale wamekaa pale na wale tuliungana pamoja na kufanikisha ili matanga ya ndugu wetu kuwe mzuri, na washukuru sana. La mwisho tu nataka kusema kwa kanisa la Ebeneza, huyu mchungaji kweli nimemheshimu, na ndugu usiseme ya kwamba ati familia mkiona Ebeneza haifai muende kwingine. Nataka tu niwaambie jamii ya Stephen muingie kwa hii kanisa la Ebeneza. Huyu mama ni mchungaji na amefanya kazi kubwa sana na nimemheshimu. Mimi nimekuheshimu. Mungu akubariki sana na tutazidi kushirikiana.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mimi sina mengi, naanza tu na kushukuru jamii. Nataka nishukuru jamii ya Steve, wamekuwa very cooperative. Asante sana, tumeshirikiana na hao, hatukugongana, tujakwaruzana na si rahisi. Nasema asante. Asante kwa dada ya Steven, Laura, Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri umetenda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru Boda. Boda tumesimama nao kwa hii kazi. Boda ni watu wangwana. Boda simbarikiwe. Nataka nishukuru kanisa la Ebeneza. Hatuko wengi. Tulistuka hii kazi ilipokuja, lakini tumesimama, tumekamilisha. Na pia kanisa la Ebeneza asante. Nataka nishukuru center ya Kapsoya ikisimamiwa na chairman wetu Reverend Dan, wamenishika mkono. Hiyo center wamesimama na mimi, walianza na mimi, mahali nimefika pia ni wao, ninawashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru mchungaji wa mara hapa wa kanisa la Bell pamoja na wachungaji wengine. Asante Pastor kutukaribisha. Tuko hapa tunatawala hivi kwa sababu ya wewe. Kama ungesema no, tungekuwa tunaongea. Asante sana Pastor, Mungu azidi kukubariki. Praise God. Naweza sema hivi tuko hapa. Niliingia kanisa la Ebeneza ni mwaka mmoja tu, na aliye huyo dada Evelyn ambaye ni mjane, yeye ni mama director wa kanisa hilo, na nilimkuta akanikaribisha. Ni mama mzuri, anafanya kazi kwa bidii. Tulisimama na nguvu kwa sababu ya huyu mama. Bwana asifiwe. Amesimama pia na kanisa la Ebeneza. Ninasema pole mama, Mungu atakulinda. Kuna Mungu wa wajane na mayatima. Mungu tu atakufariji, yeye ni mfariji mkuu, na usiwe na wasiwasi. Wakisimamisha wajane hapa utashangaa ni wengi, na utaona tu wameng'ara. Pia najua Mungu atakung'arisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Steve mimi nimemjua akiwa hospitali na nimekuwa nikienda mara pale kila mara nikimuombea, na tulikuwa na matumaini kubwa sana Steve atapona, kwa sababu nilikuwa naona hali yake inaendelea kuwa mzuri, nikajua kwamba Steve atatoka pale hospitalini.
Lakini haya yote ni mapenzi ya Mungu, lazima tuyakubali. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwamba wakati nilikuwa naenda hospitali, Steve alikuwa haongei, lakini ningeomba angepanua mdomo yake aseme amen. Pole pole tu anasema amen. Kwa hivyo ninajua Steve, Mungu ndiye anajua mambo yake, na sisi tunamwachilia tu mikononi mwa Mungu muumba wake. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kwa hivyo wacha Mungu atusaidie sisi kama kanisa tumepoteza, lakini najua kwamba Mungu atatuinua. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, nasema tu mtuombee, muombee jamii. Najua mama director ako mikononi mwangu, pia mniombee niwe na nguvu ya kumlea. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi kulea mjane, lakini Mungu akinipea nguvu nitamlea. Kuna msichana ambaye nataka kanisa muombee. Wakati matanga haya yalipatikana, kuna msichana alikuwa anafanya mtihani wake na haijakuwa rahisi. Kwa hivyo huyo msichana tumekuwa tuna hizo kukurukaka na yeye akifanya mtihani, na hata siku huyu ndugu alikufa, msichana alitoka tu kwa mtihani akakuja, watu wamejaa kwa boma, alishtuka sana. Kwa hivyo tuombee msichana, Mungu azidi kumuinua na Mungu alinde watoto hawa. Na mimi naambia watoto ya kwamba mheshimu mama yenu, mpende na atakuwa na siku nyingi na atawalea. Mkiheshimu mama yenu itakuwa ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Simubarikiwe.
Ibumene, o Yesu. Olwanida siano umubiri kukuza. Olwanida siano umubiri kukuza. Wanasira mwigulu olola ibumene,
Sisi tungebaki katika hewa. Tuchatie siri wa makofi na mchungaji. Yesu asifiwe. Manake ukiwa town na vile wamesema ushuhuda wa ndugu, kama hawa hawangetukubali sisi tungebaki kwa hewa. Kwa hivyo nasema Mungu wa amani awatie nguvu. Dada ambaye amekaa mahala pale, Evelyn, ni mmoja wa mama directors within Eldoret District. Kwa hivyo mama anamjua Mungu. Tumesimama imara naye kwa sababu ya hali yake, na mama ambaye ni kiongozi anamtambua Kristo. Vile mmoja wetu alisema hapo wa bodaboda, khalimuze mu bintu vyenyevyo ni mushira abandu mubaboleraho khandi baje mulivuka. Bwana Yesu asifiwe. Manake inapofika wakati kama huu, sisi ambao tunakuwa na familia ya mmoja wao tunakuwa na uzito kidogo. Otherwise sisi kama Eldoret District tunasema poleni. Mungu wa amani awatie nguvu. Naitwa Reverend Nancy Savlane, Senior Pastor kutoka Eldoret. Mungu awainue wote.
Yesu asifiwe. Inua tu mkono. Yesu asifiwe. Inua tu mkono. Yesu asifiwe. Ninaitwa Pastor Jane Kaweza, ninahudumu Eldoret District. Jamii ambayo Stephen amewacha, Mungu awatie nguvu. Kanisa ambalo mama anashiriki ndani, Yesu awatie nguvu. Na watu wote ambao tuko mahali hapa tuwaombee. Simbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa jina nimetambula Pastor, nikiwa mchungaji wa Central PAG kwa Center ni Kapsoya. Tuombee mama pamoja na watoto, Mungu awatie nguvu, na Mungu atawatia tu nguvu wakiweka bidii ya kumtafuta. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu pamoja na waombolezaji wote wenye wametoka Eldoret na sehemu mbalimbali, ningependa kuwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kwetu ni hapa ng'ambo Kaptisi, nimesoma hapo lakini huduma imenipeleka Eldoret. Kwa majina uniite Roselyn Abogi, nikiwa mchungaji wa Mlimani PAG Kapsoya Center, akiwa chairman, nikiwa vice chairman. Mungu awatende mema.
Bwana asifiwe. Fanyako hivi. Yes, praise God. Na mimi naitwa Beatrice Bowman, pia niko kwa senta hiyo nikiwa mchungaji wa Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo senta yetu ni ladies. Bwana asifiwe. Tuko tu ladies but strong ladies. Praise God. Na washukuru sana hawa pastors wamesimama na mimi. Mkiona niko na nguvu wamesimama na mimi tukiwa na pastor wetu, tena akiwa katikati yetu pia tunamlinda. Si mnaona ako strong? Bwana asifiwe. Kwa hivyo my lady pastors, asante. Mlisimama nami tangia siku ya kwanza, tumefika leo tumelala na nyinyi, si Mungu awabariki. Hata mimi natoka tu huku, natoka Kaptis lakini kwa DVC wa DVC.
Amen. Asante. Bila kupoteza wakati nitamleta Pastor kuja. Nimemwona amekuwa na sisi from Waireng District. Unajua Eldoret kama hujui mtu atakwambia.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaongea chochote, naitwa mchungaji Eugene Lianda Adenya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesterday tulitoa mwili, pastor alituombea, tulikuwa na pastor hapo kwa kanisa, ndio nikaambia wale sitakuwa huko, wacha tufanye kazi pamoja na huko. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mama, Mungu akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka tulikuwa hospitali, tulikuwa na my brother alikuwa mgonjwa, alipata accident, ndio nikajua huyu kijana wa huyu mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hospitali, mjomba msichana wa huyu mzee akasema, "Hey, pastor, utuombee, amepata accident." Nikamwambia atapona. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa hospitali kuna majina walikuwa wanatuita. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee alikuwa anaitwa OCPD. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi nilikuwa naitwa OCPD juu tuko na mwili kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuonane milele, tuonane.
Likanira. Ni roho. Iwanjye msalaba. Likanira. Yesu ni Yesu. Yesu ni Yesu. Yesu msalaba. Yesu likanira. Yesu ni Yesu. Yesu ni Yesu. Yesu msalaba. Yesu likanira. Yesu linda wana we. Yesu ni Yesu. Yesu ikaka sondoka. Sasa unaka. Yesu ni Yesu. Yesu msalaba. Yesu iwanjye. Yesu likanira. Yesu ni Yesu. Yesu ni Yesu. Yesu msalaba. Yesu iwanjye. Yesu likanira. Yesu ni Yesu. Yesu msalaba. Yesu iwanjye. Yesu likanira. Yesu ni Yesu. Yesu ni Yesu. Yesu iwanjye. Yesu likanira. Yesu linda bana we. Yesu ni Yesu. Yesu, haleluya.
Teta imani mehitaji Mwokozi. Haleluya. Mwenye mbako kwe. Haleluya. Haleluya, aniongoze. Haleluya, sitanu nika ateta. Aya, tuimbe hiyo ya tatu na nguvu. Nimehitaji Mwokozi ni mwa maisha moyo ingine hawawezi. Haleluya, haleluya, aniyo. Haleluya, sitanu lunika teta imani mei taji Mwokozi maninyi. Aha, haleluya, haleluya, sita ni mfa teta. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hema hii imekaa na mjane. Bwana asifiwe. Asante madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru Mungu ambaye ameandaa siku ya leo ili sisi tukusanyike hapa kwa ibada ya mwenda zake, tufanye yale yamefanyika, tuhubiri Yesu, alafu tutie jamii moyo. Mimi naitwa Reverend Kalmax, hubiri hapa Yala Center, kanisa inaitwa Mwangaza. Nimemaliza hapo miaka 3, nimeanza wa 4. Tunafanya chini ya Reverend Nzoli kiwa mwenyekiti wetu wa center. Na Reverend Nzoli huyu amejipa moyo tena amevumilia, kwa sababu amelea watu
wengine magaidi kwa hii center, wengine wamesoma sana, ni madaktari, lakini anavumilia tu, anasonga nao mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tulikuwa nao maprofesa, lakini Mungu amempa kibali hicho cha kukaa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namuombea neema ya Mungu siku ya Thursday. Yesaya marolekera ku bandu kanda amulolekere ku. Mwanadamu aseme amen. Mwanadamu aseme amen. Siku ya Thursday, isemeko siku ya Thursday. Yesaya marolekera ku bandu amulolekere ku. Siwarubore kubali amen. Thursday next week. Tarehe 21. Tarehe 21. Tulikuwa na hawa wachungaji jana Eldoret wakijiandaa kuleta mwili hapa. Sisi tulikuwa tunatoa mwili senda yangu ya nyumbani ya Kechire, na pia mama mkomafu alikufa, wanazika leo. Tulikuwa nao Eldoret jana wakitoa mwili, sisi tukitoka wakatuombea. Tukawa na huyu pastor wa Wareng wa ibada Kechire. Watu wanaenda, watu wanaenda. Bwana asifiwe. Hata mimi naweza hubiri hapa saa hii na usikie nimeenda, haitakuwa maajabu. Watu wanaenda, lakini nategemea wanaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ongono kirwaza. Bwana asifiwe. Huku kwetu Nandi ama sehemu hii tunasaidiananga kuhubiri. So ongono kirwaza, sio? Kuja kuona sinema hapa, unisaidie kuhubiri. Sema amen. Sema amen. Nataka nishukuru Center Chair wa Eldoret. Amesema mambo ya ajabu sana, ya kwamba governor aliwatumia 20,000, mbunge akatumana pesa ingine, mpaka ndabola mundu akwarikikaya bana rabo bene mbunge, bana rabo bene governor. Bwana asifiwe. Ndindo raza witu mutibi kandoraza mbunge wa mutibi naronda ronda Ruto. Nzindamula kuta usibamsala niwe nzuri kwa sala mbunge mkisaka lana kule maliga hapa nasi kama mkisaka kumusala na chema noyo kubika kumikono naje na bitu damula kumba damula kwa musala mbisaka ya kwa bena maliga ndanga kwa na chema noyo kumbe bora bwana mbe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ana isilita haya yote, mambo haya yote yatapita, maneno haya yote yatapita, lakini neno la Mungu litaendelea kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamii jipeni moyo, mjane jipe moyo, Baba wa mbinguni akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile tu ningeunga chema ni mkono, wasiambie mjane ya kwamba bambole sana, neema ya Mungu ikutoshe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana ifanye nini? Imtoshe. Mimi naunga chema ni mkono. Sigira likora, sikabe ndio. Alafu itakuwa sawa. Nataka nihubiri dakika 5 kama uko na saa uangalie. Alafu tutakuwa tunaomba na wewe. Na Yesu atatubariki sana. Asante kwa watu wa bodaboda. Wamesema watu wale wanakunywa chai ile ingine wamrudie Mungu. Takuwa sawa. Takuwa sawa. Acha niite Reverend Sabulana niombee. Mtende wa yengo. Tuna naye mweli ndani.
Jehova, tunakusifu, tunakuinua, maanake ni mfalme. Yesu Kristo, imefika sana wakati ambapo mpanzi amesimama tayari Yesu Kristo kuligawa neno lako. Nami naomba kwamba Roho wa Mungu utamtumika kama chambo, maanake ni Mungu. Yesu, nasambaratisha hila za Ibilisi Bwana, ni roho ya utafiti ambayo inaweza ng'ang'anya watu wako neno. Yesu, nakataa katika jina la Yesu kushindwa. Tawala tamalaki, maanake ni Mungu. Tumia mjumbe wako, jina lako liinuliwe, na ni kwa Yesu nimeomba nikiamini.
Asante. Nasoma neno Kutoka 14:13. Biblia inasema Musa akaambia watu, msiogope, simameni tu muone wokovu wa Bwana atakayowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena hata milele. 14, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. 15, Bwana akamwambia Musa, mbona Unalilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kuhusu kusonga mbele. Kusonga mbele. Katika maisha tuna limit ya maisha. Katika maisha tuna vikwazo. Katika maisha tunaweza fika mahali tukome. Lakini nazungumza kuhusu kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kitu na mtu akuvunje moyo, haimaanishi usiendelee kufanya. Inamaanisha uendelee kufanya kwa sababu wewe unajua mahali unaenda. Bwana asifiwe. Ukitembea njiani ujikwae mguu, haimaanishi ukae hapa uishi hapo. Inamaanisha uendelee kutembea kwa sababu bado una safari ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu kwirwaza Yesu yusominye. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe ni mgonjwa, uende hospitalini ulazwe na upone baadaye, maisha yataendelea, hayatakoma, safari itaendelea. Nazungumza na mjane na watoto, haimaanishi Bwana ameenda, maisha yenye yamefika mwisho. Hapana, tutaendelea na safari. Mungu atatutia nguvu. Wanadamu aseme amen. Wanadamu aseme amen. Haleluya. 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 Yaani nakumbusha ile vinara ya Aruda. Hata kama alikufa alisemanga mwanadamu aseme amen. Mkumbuke Aruda alikuwa anasema hivi. Mwanadamu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tumesoma mwandishi ni Musa. Musa alikuwa ni kiongozi wa wana wa Israeli. Musa alitumika kwenda kutoa Waisraeli katika maisha ya utumwa katika mikono ya Farao. Na Musa anapotoa Waisraeli katika mikono ya utumwa, aliwasaidia safarini ili kuwaelekeza Kanani, katika nchi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi baba zao. Na Musa anatembea na Waisraeli njiani, lakini akaelewa hawa Waisraeli wana maneno mengi sana. Ambia mtu usiwe na maneno mengi. Ambia mtu uliyekaa naye, mwambie usiwe na maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa, Mungu anamtokezea kwa mwali wa moto. Namwambia karibia hapa, ni mahali patakatifu, lakini kabla ukaribie, vua viatu vyako. Mungu anataka kumtumikia Musa kwenda kuokoa Waisraeli katika maisha ya utumwa. Na Biblia inasema Musa alikuwa kigugumizi, he was a stammerer. Maneno yake hayakuwa yanatoka vizuri. Musa akaambia Mungu, nitaendaje mbele ya Farao na mimi maneno yangu hayatoki vizuri, mimi ni kitu tu kidhaifu. Lakini Mungu akamwambia, nitakupa mtu atakayesema kwa niaba yako, utakapokuwa ukizungumza hatatafsiri maneno haya. Ninazungumzia mtu aliyoko hapa leo. Unaweza kuwa umesalia peke yako, lakini Mungu anaweza leta mtu atakaye kusaidia, atakaye simama na wewe, ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Mwanadamu aseme amen. Mwanadamu aseme amen. Yaani mtu atabaraka amen, labda ni mroji. Bwana asifiwe. Haleluya. Musa akafanya vile Mungu alimwambia, lakini ndani ya moyo alikuwa na hofu. Kuna watu wengine hata wameingiza wengine hofu, lakini hatutapata hofu kwa sababu tuna mtetezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tumesoma Waisraeli wametoka katika maisha haya ya utumwa, toka Misri, wako njiani wanaelekea. Mbele yao wakaona kuna bahari kubwa, nyuma yao wakaona Farao na jeshi inawafuata na silaha. Waisraeli wakageuka wakaambia Musa, tutafanya nini? Sisi tumeangamia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine wakakata maneno wakasema, kule tumetoka kuna makaburi, tungekufa huko tungezikwa huko. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na Musa, akaambia Waisraeli, jipeni moyo, kwa sababu wale wa Misri mnaoona hamutawaona tena, kwa sababu
Leo hii Bwana anawapigania na mnakuwa washindi. Ninazungumzia nini? Maisha haya umefika ndani, hali hii watu wamekuweka ndani, maisha haya umekaa nayo.
Usiwe na wasiwasi, kuna Mungu atakaye kupigania. Mwanadamu aseme amen. Mwanadamu aseme amen. Ibugana haleluya. Ibugana haleluya. Ibugana haleluya.
Na Waisraeli wakaingiza wasiwasi. Waisraeli wakaona ni kana kwamba maisha yao yamefika mwisho, wakaona ni kana kwamba watamalizwa.
Lakini Mungu akatia Musa nguvu, akamwambia watie moyo, waambie bado kuna safari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tena kile kinanishangaza, anaambia Musa, nyosha fimbo hii kwa bahari, njia inapatikana, Waisraeli wanapita. Na wale wa Misri walipoingia ndani ya ile bahari, maji yanawapeleka. Ninasema nini na mtoto wa mtu uliye hapa? Watu wamekuwekea vikwazo kwa maisha yako. Watu wamekuwekea vikwazo kwa ndoa yako. Watu wameweka vikwazo kwa kazi unayofanya. Watu wamesimama kinyume na maisha yako. Haimaanishi hiyo ni mwisho wa safari. Bado tunaendelea kwa sababu tuna mtetezi wa ajabu. Atakaposimama watu watapita, neno la Bwana litasimama. Haleluya.
Amen.
Watu wamekuwa wenye kujipenda, watu wamekuwa wenye kiburi, watu wamekuwa wenye majivuno, lakini kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mundu aboye kuyaha bandu bingire mu kanisa yali karani wahai Ebeneza karani uloye bandu bingire hayo nabahulise masharti kiri bugana nabalonda utaratibu wa kiriki kiri bugana bingire mu lakini bahulize utaratibu wa kiri bugana nabalonda masharti gaki kiri bugana. Bwana asifiwe. Ndakutindira sivyo? Ndakutindira. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema Waisraeli wakavuka bahari. Maandiko inasema Musa anawaambia wale wa Misri tuliowaona hatutaona tena. Anasema Bwana atatupigania, sisi tutanyamaza kimya. Naomba Mungu wa mbinguni akupiganie. Umelia vya kutosha, Bwana akupiganie. Umehangaika vya kutosha, Bwana akupiganie. Watu wamekutenga, Bwana akupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haimaanishi maisha haya unayoishi utaendelea kuishi, hapana.
Kuna Mungu anayeinua wanyonge. Kuna Mungu anayejali watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ah, haleluya.
Haijalishi tunaishi vile tulivyo. Waisraeli wanafika mahali wanapoteza matumaini na maajabu.
Hata Musa alikuwa anaenda mlimani, akiwacha Waisraeli akirudi, wametengeneza miungu, wanaabudu miungu. Lakini Musa hakufa moyo, aliendelea mbele. Ni miungu gani Waisraeli walikuwa wanatengeneza? Na leo ni miungu gani watu wanatengeneza kwa kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usifikiri zile miungu walitengeneza, usifikiri yale hali watu walikaa ndani. Nazungumzia na mtu aliyeko hapa, geuka mahali ulipo, mgeukie Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na watu wanakufa. Usiseme mtu ameroga mtu. Bado waziza sikio zinyenga za kuimbia, lakini ukuzano be mwami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukuzano be na Yesu, maisha yako yanakaa namna gani? Ukristo wako unafanana namna gani? Unaweza ona hata umejazwa sana kiroho, lakini safari yako inakaa namna gani? Mgeukie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
So Waisraeli wakatembea safari hiyo, safari ambayo ilijaa changamoto, safari ambayo ilijaa milima na mabonde, miaka mingi wakiwa barabarani, hawafiki mahali wanaenda.
Na unajua walikuwa wanazunguka tu, walikuwa wanazunguka tu. Kuna vitu zingine unaweza hitaji kwa maisha, lakini huwezi zipata kwa sababu kuna vitu vinakuzuia. Lazima uvitoe So that we okay. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza zunguka tu, unazunguka, unazunguka. Kuna vitu zingine lazima usiwache, so that Mungu akupe neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambia Reverend Nzuri jana kwa simu usiku, hata hii hali upiajiwa kwa ndani itapita, neno la Mungu litaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na haimaanishi itakosa kupita, itapita tu, neno la Mungu litaendelea. Na nikawa naambia Reverend Nzuri, tutahubiri tu injili, itapita, injili tutahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usijiweke ndani sana, maana itapita, injili ya Mungu itaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena nilikuwa naambia Reverend huyu Eldoret jana, nimeunda sermon mbili mimi. Nimeandika ukurasa mbili. Ile tuandike kuvere. Yaani moja utasoma kama neema itashuka, ingine utasoma kama neema haitashuka. Mwambie watu aisalimu amri. Mimi nimeandika. Bwana Yesu asifiwe. I am well prepared. Bwana asifiwe. Kwa sababu najua kuna hivyo na kuna kukosa hivyo, lakini injili ya Mungu itaendelea. Mabende muhunakwe mangana agarabita bangirie Nyasaye razakina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nachekesha Reverend Nzuri jana, nikamwambia na hapa yule mtu atavalishwa kofia ile kubwa. Hata kama nilikuwa geresi na yeye, kama kuna mtu atafika kwake saa 12 asubuhi ni mimi, mwambie nilikuwa nakuombea, tusonge na safari mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuilionekera mangana kama onekera mwizi sawa. Saa 12 nitakuwa kwa mlango yake. Nilikuwa nakuombea baba. Yesu akutie nguvu kwa safari. Bwana Yesu asifiwe. Maana si mara ya kwanza kuona sisi. Kwa sisi sio mara ya kwanza, kwa wewe inaweza kuwa mara ya kwanza. Onekera. Oneka Yesu mrugendo. Beba mkono. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Waisraeli wakawa na hiyo hali, lakini Musa akavumilia, akasema hata kama hali imeshindikana, nitajaribu mahali Mungu amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya mtu yataambatana na yeye. Funika macho yako tuombe. Wewe ni Mungu, amen. Wewe Bwana, Bwana unatawala, Yesu, amen. Unatawala Bwana, sema wewe ni Mungu Yesu, Bwana wewe Mungu Bwana, nasema unainua Yesu. Naomba usimame tuombe na wewe. Bwana, nasema wewe ni Mungu Yesu, Bwana wewe. Simama tuombe na wewe. Sema unainua Yesu, Bwana unai Bwana. Inua tu mkono wako, ambia Bwana asante kwa siku ya leo. Mwambie asante kwa uzima umenipea. Watu wengi wameenda hata kwa maajali, wengine wamegonjeka hawawezi, wengine hata ulianza na wao mwaka hawajamaliza mwaka hawamalizi, wengine hawatembei, wengine ni viwete, wengine ni vipofu. Mwambie tu Bwana asante kwa uhai umenipea, asante kwa uzima umenipea. Mwambie kwenye uwanja huu, saidia maisha yangu, saidia jamii yangu, saidia watoto wangu, nisaidie Bwana, nisaidie. Bwana akusaidie kwa maisha yako. Bwana saidia hata watoto wako, saidia mji wako, asaidie kazi ya mikono yako. Bwana heri atakaomwambia Bwana.
Safari hii imekuwa nzito, tusaidie Bwana, tusaidie Jehova, tusaidie Mwokozi. Mwambie tu Bwana akusaidie, mwambie tu Bwana akusaidie. Wanaheri watakaomwambia Bwana, nisaidie, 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 nisaidie. Mwambie tu Bwana akusaidie. Bila Mungu hatutaweza, bila Mungu hatutaenenda. Bwana akusaidie.
Bwana, wewe ni mfariji mwema, umezungumza pamoja na sisi. Neno hili likainue mtu mahali, likakomboe jamii zetu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo tena mwisho. Tunakupenda, unaitwa El Shaddai. Kupitia kwa neno hili jamii ikafarijike, maana unasema tutaishi kwa neno lako, na wewe ndio tegemeo, msaada wetu. Kama kanisa tunaombea jamii hii Baba, ukaifunge mkanda unaitwa El Shaddai. Tumishi ametubariki, Yesu kamuinue. Wewe ni Alfa na Omega, unatutumikia. Mkutano huu kabarikiwe, unaitwa El Shaddai. Kipindi tunachoenda ndani, Bwana ukaonekana. Kwa Kristo Yesu Mwokozi tumeomba.
Nitatenda neno jipya sasa. Nitarudia, msiyakumbuke mambo ya tafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya sasa litachipuka. Je, hamutalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Hilo ndilo neno lake Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kitabu cha Isaya mlango wa 43 mstari wa 18 na 19, ya kwamba tusiyakumbuke ya zamani. Baba wa mbinguni anatengeneza jambo jipya kwa jamii hii, hata sisi wenye tumekuja. Baba anatengeneza jambo mpya ili atakaporudi kulichukua kanisa apate mimi na wewe tuko sawasawa mbele zake. Si Mungu amana atuinue. Baba, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, asante kwa tarehe 16 kwa mwezi wa 11 mwaka wa 2024. Baba, umetuleta sehemu za senta ya Yala. Baba, jamii ambayo imefiwa, jamii ya ndugu si mwenda zake, twaombea mjane ambaye amepata jina dada Evelyn pamoja na watoto wake, ukoo huu wote kwa ujumla, akiwemo dada ya ndugu wetu ambaye ni mama Florence Mudeizi na jamii yake yote, ukoo kwa ujumla, marafiki, tumesimama katika uwanja huu kuwakabidhi mikononi mwa Bwana, tukivunja kila aina za misukumo. Wakati vifo vimetokea, mambo yanaongelewa kinyume na neno la Baba, tunazivunja zote katika jina la Yesu Kristo zikaweze kushindwa. Watakaojitokeza ya kwamba waje na mikakati za mila, tunavunja kila aina za mila kinyume na kazi ya Baba katika jina la Yesu Kristo ikaweze kushindwa. Baba, inua jamii hii, wewe ni Mungu. Sisi wengine tutatoka, ila tuna imani Baba wa mbinguni anayejua siri za mwanadamu atalinda watoto, watakula, watavaa, atawainua hata masomo. Dada wetu Florence, dada wetu hata mke wa marehemu Baba, na imani ya kwamba utamzingira. Marafiki waliokuja kupeana mkono wa kwaheri, twaomba ya kwamba Baba wameleta maombi na wamethibitisha ya kwamba ndugu wetu aende aume mchanga na jamii ibaki na amani. Waliotekeleza kazi zake Mwenyezi Mungu wakabarikiwe, na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye Mwokozi tumeomba.
Asante, tuketi.
Nani anawashughulikia?
Wewe ni mwema. Ndugu, mahala hapa tunapoanza msafara kwa ajili ya kwenda katika kaburi, tusaidie. Wewe ni Mungu, vikwazo ipate kushindwa, kwa sababu wewe ni Bwana wetu. Kwa Yesu aliye Mwokozi nimeomba, amen. Alivyotoka tumboni mwa mamaye, atakwenda tena tuputupu kama alivyokuja. Asichukue kitu chochote kwa ajili ya kazi yake, hata akichukue mkononi mwake. Na Bwana abariki andiko.
Amen.
Baba wetu, katika jina la Yesu, ndugu Steve anatoka katika nyumba hii tuputupu jinsi alivyozaliwa, asichukue chochote ndani ya nyumba hii. Waliobaki wabarikiwe. Asante kwa sababu unatenda. Safari yake ibarikiwe, vikwazo ipate kushindwa. Na ni kwa Yesu aliye Mwokozi naomba. Amen.
Amen.
Kuna kawimbo kidogo, kuna kawimbo kidogo. Twende.
Ini sina ila damu yake Bwana na wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, o ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Iwe ndefu yeye hunipa wokovu, ikinipiga nguvu zake
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, umetupenda, umetupa neema. Tumefika katika kaburi limechimbwa tayari kwa ajili ya mwili wa Steve. Anapoelekeza Bwana tusaidie, naposoma andiko pamoja nasi, vikwazo ipate kushindwa. Na ni kwa Yesu Mwokozi naomba. Amen. Siku zangu zimepita, makusudi yangu yamevunjika, hata hayo niliyo nayo moyoni mwangu. Roho yangu imezimia, siku zangu zimekoma, kaburi i tayari kunipokea. Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, Steve tayari kwa ajili ya kaburi kumpokea. Napoelekea kaburini Bwana, safari yake mikononi mwako, jamii yake inaposalia Bwana utazidi kuitakasa. Nikatae vikwazo na viwiliwili ambavyo vitasimama kinyume kwa ajili ya kujivalisha mwili wa Steve, ili udianza kutai mambo yasiyojulikana katika jina la Yesu baada kushindwa. Steve umemchanga na jamii yako ibarikiwe. Na ni kwa Yesu ni Mwokozi naomba. Amen. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, damu ya mwisho ni roho yenye kuiwisha, lakini haitangulii ile ya roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama ilivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo; kama ilivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Na Bwana abariki andiko.
Amen.
Kwa jasho lako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Na Bwana abariki andiko.
Amen.
Bwana Stephen Madekeye, ulikula katika mchanga huu, ukaishi katika mchanga huu. Jinsi Biblia imesema, katika mavumbini utarudi, nasi tunakurudisha katika mavumbi ambayo ulitwaliwa na Mungu wako, tukisema vumbi kwa vumbi, mchanga kwa mchanga, Jivu kwa jivu. Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu mwaminifu. Maisha ya ndugu Steve uliyajua na miaka yake ukahesabua, tayari kaburi ameingia ndani. Tunaomba ya kwamba aende salama, aume mchanga na familia yake iliyosalia isalie kwa amani. Anakataa vikwazo na mawazo wanadamu ambaye itasimama kinyume, aanze kudai vitu visiyofaa, akitoka na kuonekana katika jina la Yesu, baada ya kushindwa. Roho wa Bwana tawala, Roho wa Bwana inua jamii ambayo inasalia isalie kwa amani. Naomba ni kwa ajili ya mjane ambaye amesalia asalie kwa amani, na jamii yake na watoto kwa jumla ibarikiwe, na wote ambao wamezingira kaburi hii wakainuliwe. Asante Bwana, maana unatenda. Ani kwa Yesu ni Mwokozi naomba. Amen. Kama kuna mwimbaji.
Bandu balingira mukiribwa mwigulu mwigulu basibaranola bumi kulingira bandu balingira mukiribwa mwigulu mwigulu kulingira
Kuja tu.
Yesu alamuwa itajiye. Taji imewekwa tayari, taji. Taji imewekwa tayari, taji. Taji imewekwa tayari, taji. Taji imewekwa tayari, taji.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nafikiri tunamaliza mambo ya ndugu hapa. Mtu akija aingie kwa nyumba apeane pole zake huko, alafu itakuwa ni vizuri. Hatunanga desturi baada ya kuzika tunaleta mambo mengine kwa kaburi, no. Nonya khulama mundu mulamile za munzu ya hapana, ukuje kwa kaburi hapo, haikubaliki. Ukitaka kuomboleza omboleza tu huko, utsi khali maremo indango hiyo, utsi misale hiyo, lakini kuja hapa kusema baba baba amuka, utamwamusha, utatupea kazi ya kumrudisha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the Lord. Kwa hivyo tuache mzee alale salama, na wale ambao wamebaki mubaki salama, watoto wasome, wafike mbali, wasaidie mama katika hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the Lord. Alafu kesho ikiwezekana kuja kanisani mpate maombi kwa sababu ya safari, na wale ambao wanafanya mitihani pia hatutakaa na nyinyi sana, hapana. Kila mtu ana kazi yake. Kwa hivyo kanisani mapema, ikifika saa 5 mumeenda, wale wa safari wamejipanga, inakuwa ni vizuri. Na wale ambao umetoka mbali tena saa bado kidogo, tukimaliza kuomba pata kikombe cha chai na chai ndani, alafu usafiri salama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the Lord. Amen. Sasa msidanganye, nataka nilale hapa sijui nini. Hapana, hapana. Tulihitaji watu jana kulala ili kuamkia leo. Wangoja maiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii hakuna kungoja maiti kwa sababu najua huyu alikufa kwa ajali. Praise the Lord. Amen. Watu wanangojanga mtu mwenye hawajui amekufa aje. Wanaweka ulinzi ili maybe mwenye amemuua anaweza kuja kuchoma. Lakini huyu amekufa kiajali, unangoja nini? Wewe upige salama, safari iwe nyepesi kwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the Lord. Amen. Ndugu zangu, nasema nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haviwezi kuirithi ufalme wa Mungu, wala kuirithi wala uharibifu kuirithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala zote, lakini zote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho
Wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na kutokuharibika, nasi tutabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wale wametutangulia kulala kama ndugu huyu, hawa wataamuka siku ya parapanda itakapopiga. Na sisi ambao tuko hai, wale ambao tumejiweka ndani ya Kristo, wanasema kufumba na kufumbua, tutabadilishwa miili hii, tuvalishwe miili mingine ambayo si miili hii ya kuzeeka, si miili ya kusikia magonjwa. Tutapewa miili mizuri, miili ambayo inaandamana na Wakristo walioamini, wanaotenda mapenzi ya Mungu. Hivyo tenda mema, siku moja ikifika ukilala jinsi ndugu amelala, na wewe Yesu akija utakuwa mmoja wa kwenda kumlaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo tu mara hapa watu ambao tunashuhudia, tuwe wazuri ndani ya Kristo, tuwe wazuri kumpendeza, ili ya kwamba tukilala siku moja tukutane pamoja na yeye, na akikuja kama hatujalala, tutabadilishwa mili tulionayo, tuvalishwe mili mingine ambayo haizeeki, twende pamoja na yeye. Funika macho tuombe pamoja na wewe. Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, kwani mwake mapenzi yanilinda, tena sina hofu kamwe. Ashatuma wajumbe kuleta habari, oh habari ya kutufurahisha tena katika safari, oh haleluya, mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, kwani mwake mapenzi yanilinda, tena sina hofu kamwe.
Baba wetu wa mbinguni, twasema asante kwa ajili ya kibali cha wokovu ambacho umetupia. Asante kwa mtumishi ambaye ameongoza misa hii. Jehova, twaomba ya kwamba unamuinua, unamuosha mara ingine tena, wewe ni Mungu. Twakumbuka jamii hii yote kwa shughuli zote ambazo zimetendeka katika kaburi hii. Baba, wanapopelekwa katika nyumba, vile neno lako limesema, Baba, nina imani ya kwamba utawainua, utawavuta machozi, ili mkanda mtakatifu wa Roho Mtakatifu uendelee kuwazingira, tukivunja mishutuko zote ambazo zaweza tokea mahali ambapo mwenda zaka amekuwa kikao sema amemuona, nazivunja katika jina la Yesu Kristo, ikaweze kushindwa.
Haleluya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shindwe.
Wote ambao wamemaliza shughuli hii wakaweze kubarikiwa, na Roho wa Bwana anayejua siri za mwanadamu akaweze kuwaongoza hata safarini, utawalinda. Wewe ni Mungu. Jamii iweze kubarikiwa, ndugu alale salama akingojea parapanda ya Baba, tutasema wewe ni Mungu, na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye Mwokozi tumeomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda tangazo tu sina.
Ewe Bwana uninue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ewe Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishwe. Ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uninue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ewe Bwana unipandishe, nisikae duniani ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni nitafika na imani. Ewe Bwana uninue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ewe Bwana Mikono cha Yesu mubutinyi bwibwe yanyanzanga nangiza